J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Ni siku nyingine tena, ni weekend tukiwa tuko na Dosa hapa mtaani kwake na tunaongea vile ambavyo vinaendelea katika soka letu kiujumla. Kubwa zaidi ni sakata la Yanga Afrika dhidi ya bodi ya ligi na TFF, lakini pia kesho kutakuwa na mchezo wa kirafiki Singida dhidi ya Young Africans. Kubwa ni uzinduzi wa uwanja. Maoni yake pia tutayapata kwa Dosa, maana Singida ni timu tunaweza kusema ya nne hivi kuweza kumiliki uwanja wao wenyewe. Tuanzie Dosa kwenye sakata, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah ala kulli hali. Jumapili tulivu leo. Ramadhani 22 eh?
22, kwa hiyo zimebaki siku 8 au turuhusiwi kuhesabu.
Kuhesabu ni muhimu sana. Na kuhesabu ni sunna. Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umegawanyika katika makumi matatu. Kuna kumi la rahma, alafu kuna kumi la maghfira, alafu kuna kumi lenye kuwekwa mbali na moto. Na kwenye haya makumi, ngoja niwape elimu kidogo watu wako. Na kwenye haya makumi, kila kumi lina kazi yake. Na kila kumi lina utukufu wake. Na vile vile kila kumi lina daraja yake. Kwa hiyo niwaombe sana watazamaji wako wa Bipo TV, wa J&R Mtita, haya mambo wasiache. Haya mambo wasiache. Lakini kubwa zaidi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu anasema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameufanya kuwa tukufu kwa kuishusha Qur'ani ndani yake. Kwa hiyo niusie watu wako pamoja na kuihusia pia vile vile nafsi yangu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko ukingoni, lakini siku moja inaweza ikakuongoa moja kwa moja. Tusome sana Qur'ani kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa Dosa, si bwana, tumekuelewa kabisa, lakini tunavyoona Dosa, tunaona dalili kabisa za kwenda kuoa. Kwa tukija hapa kufanya interview tunakutana na shemeji ameandaa chai.
Tufocus na mambo ya mbele yalokuwepo.
Basi Dosa, turudi kwenye sakata. Mara ya mwisho nakumbuka wakati tunapiga story station pale Posta, ulitoa tu kama ushauri kwa bodi ya ligi na ulisema kwamba hii sakata mechi kuchezwa, basi unawapa ushauri, pengine hata mgeni rasmi angekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angeweza kuhudhuria, basi hii mechi ingepigwa bila utata. Ufikiri kama kuna timu labda ingegoma. Lakini baada ya pale kuzungumza, sakata limeenda mbali zaidi, watu tulijua litaishia tu hapa kati, alitofika mbali. Kuna kusemekana Yanga Afrika wameenda CAS kwa ajili ya kupata haki yao zaidi, ambavyo vitu vyao wanaovitaka. Kwa wewe unavyoona Yanga Afrika ina haki ya kwenda CAS kwenye hili sakata?
Kwanza niwapongeze. Niwapongeze kwa hatua waliofikia na kwa hatua waliofikiria. Kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ya kuamini anaenda kupata haki. Inawezekana kama mimi naamini Bipo TV ndio sehemu halali ya kuzungumza. Lakini kuna mwingine anaamini J&R Mtita ndio sehemu halali ya kuzungumza. Kwa hiyo Yanga wameamini na wameona sehemu pekee ya kupata haki yao ni CAS. Ndio maana mimi nikasema nawapongeza, lakini nawaomba wawe watulivu. Kama wameamini na kama wanaona sehemu pekee ya kupata haki yao CAS, basi wawe watulivu. Wawe tu watulivu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, taratibu zote zitakazofanyika kule CAS, majibu yatatoka. Na mimi kama mshabiki wao, kama mdau wao mkubwa, nawaombea washinde kwenye kesi.
Na unavyosema wewe watulivu, labda unaona viashiria vyovyote vya Yanga kutokuwa na hali ya utulivu?
Utulivu wanao, lakini si jambo baya ukiwa una afya alafu ukaomba afya zaidi. Ninachotaka kusema, mimi natambua ukubwa wa klabu na natambua watu wote wanaoihudumia Yanga mchango wao. Lakini Waswahili wanasema miluzi mingi humkimbiza mbwa. Ndio maana yangu nikasema wawe watulivu.
Inawezekana kwa kiasi kikubwa ikawa Yanga wanadai haki yao. Lakini sasa uwezi ukadai haki ika kila mtu unamtangazia unataka haki.
Tunaweka wazi kwamba tumeonewa hapa, haki lazima ipatikane.
Babu Ali, hakuna mtu yeyote asojua kwamba Yanga kuna nyakati anaonewa na kuna nyakati ananufaika. Hakuna mtu asojua. Wala kuna mtu asojua kwamba Coastal Union wananyongwa kwenye taasisi. Hakuna. Na hakuna mtu yoyote mwenye akili atakayekuja kwenye media akasema kwamba Simba inufaiki na bodi ya ligi. Hakuna mtu kama huyo. Bahati mbaya sisi wazungumzaji tumekuwa kama vile mwamba ngoma,
Kila mtu avutia kwake.
kila mtu anavutia kwake. Leo Coast haina wazungumzaji, watu waona Coast ni sawa tu wanaofanyiwa, si umeelewa? Lakini hata ukisikiliza mwenyewe maelezo ya viongozi wa ngazi ya juu kwenye taasisi ya bodi ya ligi, wanakuambia kuna nyakati tuliibeba sana Yanga, wanasema. Kuna nyakati tunaibeba sana Simba, wanasema, wala wafichi. Na hawafichi kwa sababu wanajua mimi kitendo cha kuwapa kwa kiasi kikubwa Yanga na Simba wamehusika. Hakuna mtu yote atakayekataa kwamba Yanga wamechangia kwa kiasi kikubwa Steve Mguto kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Hakuna. Wala kuna mtu yote atakayekataa, atakayekuja hadharani atakayesema kwamba Simba haijachangia leo hii Steve Mguto kuwa pale kwa mwenyekiti kama bodi ya ligi. Hakuna. Wote. Kwa hiyo kama wao wanaona hawana imani ya bodi ya ligi, kama wao wanaona hawana imani na shirikisho, mimi kwa mtazamo wangu niliwaomba wawe watulivu. Tumeshafika kasi. Kwa maana hiyo tusubiri na yatakayotokea kule kasi.
Dosa, kwa unavyoona wewe, Yanga Afrika wanaweza kupata haki yao kwa asilimia ngapi kwa yale ambayo mashauri wanayodai?
Mimi kasi sijawahi kuwafuatilia kikweli, na sijui tabia zao, lakini ni chombo kinachosimamia haki. Kama Yanga wana haki watapata haki yao.
Tunaona katika mitandao ya kijamii vile ambavyo vinavyoandikwa kwamba Yanga Afrika wanadai alama zao tatu na yani kiujumla ushindi na goli tatu, lakini pia wanataka kufahamu kwa nini mechi iliahirishwa. Hapa kuna wengine wanasema Yanga haina haki. Tumeona baadhi ya wachambuzi wasema Yanga haina haki kwa sababu mechi pia iliahirishwa. Wanadai vipi hizo alama tatu? Walienda wenyewe uwanjani, taratibu za mchezo hazikuwepo, yani kwamba wale maofisa wa mechi hawakuwepo. Yanga inadai vipi alama tatu?
Ya, ni kweli, na ni vema kila mtu akaheshimiwa kwenye mawazo yake, ni vema sana. Lakini kuna mambo mengine hayahitajiki mawazo, yanahitajika sheria na kanuni. Na moja ya kanuni, ili upate alama tatu, uhakikishe moja, lazima uwe umefika uwanjani kama vile Yanga alivyofanya. Sikiliza vizuri, nimezungumzia kwenye kupata alama tatu. Ili mtu apate alama tatu ni lazima timu ifike, mojawapo ifike, au kama zikifika zote uwanjani mojawapo agomee kucheza. Lakini kuna mambo mengine, Bipo na JR Mtita, waambieni watu, ili upate alama tatu lazima makamisa wa mechi wawepo, lazima makamishina wawepo na mashabiki wawepo. Mashabiki sio lazima sana, wasije wakanania hapo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwamuzi awepo, kamisa wa mechi awepo, kamishina awepo, utapata alama tatu. Kama itakuwa vitu hivi havipo, ni ngumu kupata alama tatu. Lakini ukirudi hata pale tunapoamua kuikosoa bodi ya ligi, tuna haki ya kuikosoa, tuna haki ya kuisema, kwa sababu kuna mambo wanayofanya ni ya hovyo, ni madudu kwenye mpira wetu, na wao wenyewe wanajua, wanakuambia kabisa sisi tunatumia busara na hekima kuiendesha Yanga na Simba, lakini hawatumii busara na hekima kuiendesha Coastal Union na Namungo FC.
Hapo hapo Dosa, tukibaki kibao kinageuzwa na Yanga Afrika, wachambuzi wakifuata kanuni, kwa sababu mchezo uliahirishwa, lakini japokuwa wengine wanasema kwamba mchezo inabidi uahirishwe, kuna muda ambao unaweza ukaahirisha mchezo, sio karibuni mchezo unaenda kukaribia unaahirisha. Wanasema Yanga Afrika wamekiuka kanuni ya bodi ya ligi kwamba mchezo umeahirishwa, wao wamepeleka timu, inabidi wapewe adhabu. Adhabu yake ni shilingi milioni 5 au pia kuweza kushuka daraja.
Mimi sio mbobezi sana kwenye swala ya kanuni, babu Ali. Maswali yako yaweza akaenda kunipeleka kwenye eneo baya. Lakini sote ni mashuhuda. Bipo, JR, yote ni mashuhuda. Saa 8 kamili kama sio saa 7 taarifa kutoka bodi ya ligi ilitoka. Mechi tumeiahirisha. Au nyie hamkuona?
Tuliona
Mliona? Na moja ambalo eneo Simba wanaegemea ni hili. Na mimi niseme kwa kinywa kabisa, mtu wa kwanza kugomea mechi alikuwa ni Simba Sport Club. Barua yake walituma saa 8 za usiku. Saa 4 asubuhi mwenyekiti wa bodi ya ligi anakuja anasema mechi ipo. Saa 7 ama saa 8 mchana bodi ya ligi inakuja na taarifa mechi imeahirishwa. Au mimi sikusoma vizuri?
bodi ya ligi kwamba haikuwa sahihi muda wa kuahirisha mechi.
Mimi sijasoma sana hilo, lakini ninachosema kwamba mechi iliahirishwa kupitia bodi ya ligi. Mechi iliahirishwa kupitia bodi ya ligi. Na licha mechi ya kuahirishwa, lakini Yanga walikwenda uwanjani.
Hapo ndo mkakiuka kanuni wananchi. Yaani mkakiuka utaratibu wa bodi ya ligi, mmeidharau.
Kwa hiyo hapa tukubaliane sote kwamba Simba amehusika kwenye huu mgogoro, si ndio? Kwa kuwa Simba ndo alikuwa mtu wa kwanza kuandika barua kwamba mimi siendi uwanjani, si ndio? Bodi ya ligi wakatoa taarifa kwamba mechi imeahirishwa kweli. Yanga saa 8, saa 11 akapeleka timu. Kwa hiyo hawa wote kwa 90% mpaka 100 wote wamekiuka sheria na kanuni. Wote wana makosa.
Sawa Dosa, sasa tunarudi kwenye ile kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto akisema kwamba kuna muda busara itumike baada ya mambo kuwa mbali zaidi. Kwa unavyoona bodi ya ligi hivyo wanaposema busara itumike, kuna muda ni kama labda wameanza kusalenda kwenye issue, kunyoosha mikono kwamba wataka sasa busara pia itumike kulimaliza hili jambo.
Bodi ya ligi haijawahi kutumia sheria wala kanuni kwa Simba na Yanga hata siku moja. Hata siku moja. Wala usijidanganye.
Kwa Yanga anataka kuanza kutengeneza utaratibu wa kanuni itumike.
Inawezekana, lakini hamna hata siku moja.
Lakini
Na sio mimi. Ukilisikiza speech aliyoizungumzia Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, mzee wangu Wallace Karia, amezungumza. Amesema mimi nimechoka kuwasaidia Yanga. Amesema nimechoka kuwasaidia Simba, nimechoka. Lakini ukimsikiza pia mwenyekiti wa bodi ya ligi amesema tukio hili ni dogo. Kuna tukio lilotokea 2021, kama tungetumia sheria na kanuni basi kuna mmoja angeshuka daraja. Amesema. Akasema hili ni dogo, lakini hili pia kama tungeamua kutumia sheria na kanuni, tukiamua basi kuna mmoja anashuka daraja. Amesema. Na hizo kauli zinathibitisha wazi kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wanashindwa kutumia sheria na kanuni kwa ajili ya Yanga na Simba. Lakini juzi pia kuna clip ina trend vizuri. Mzee wetu Ismail Aden Rage kipindi hicho alivyokuwa kiongozi kwenye mpira amezungumza pia. Amesema kama unahitaji kifo chako basi tumia sheria na kanuni kwa Yanga na Simba. Amesema kama unahitaji kifo chako tumia sheria na kanuni kwa Yanga Simba.
Kwa hili swala Dosa, kwa tafsiri yako limalizwe kwa busara tu. Maana ukiangalia hapo upande wa Yanga Afrika wanataka kanuni ifuatwe, lakini pia tukirudi kwa Simba kwenda kufanya mazoezi wanasema utaratibu wao kuwepo. Sasa Simba nao wameanza kufuata utaratibu, walienda kufanya mazoezi, walianzisha wao utaratibu.
Mimi ushauri wangu, kila timu ina haki ya kushindikiza bodi ya ligi itumie kanuni na sheria. Kila timu. Kila timu.
Yanga ana haki ya kushindikiza bodi ya ligi na TFF kwamba nao sasa tutabidi tutumie kanuni na sheria. Simba vile vile na timu nyingine 14 za ligi vile vile na nyingine zinazocheza mashindano ya chini hivyo hivyo zishindikize. Lakini hawa hawa Yanga na Simba, hawa hawa Yanga na Simba wanapokuja kufanya vituko, wanapokuja kufanya kuvunja kanuni na bodi ya ligi kanuni na sheria za mpira, wakiadhibiwa wasitishie watu maisha.
Kwa kama tumeamua tutumie kanuni tunyooke, sio inatokea hili watu wanaanza kutishiana,
Tunyoke. Watu wanaanza oh, sijui hivi, wewe tunakujua madhaifu yako, wewe sijui si mnashindikiza. Kesho na kesho kutwa likija likaangukia kwenu. Kesho na kesho kutwa mmeroga ndani ya uwanja. Kwa sababu kuna timu zina tabia hizo. Katikati ya uwanja wanawasha moto, wanaroga. Na kuna timu pia ipo moja wapo, ikifika uwanjani inaingia kinyume nyume. Kuna timu moja wapo ikifika uwanjani haitumii mlango sahihi, inatumia mlango ipo.
wengine wanaruka ukuta.
Wengine wanaruka ukuta, sipo hizo timu. Na waache.
Kwa hapo tukiamua kutumia kanuni.
Hey, la haula.
Sasa Dosa, kwenye hili sasa busara itumike ni ipi? Yanga apewe alama zake 3, Simba lakini hatuweza kukubali kwenye hilo. Bodi ya ligi wakae na Simba wazungumze yamalize, Yanga apewe alama zake 3 au ni kipi kifanyike? Na Yanga kucheza mchezo huu kashasema yeye hawezi kucheza. Kipi hapo ambacho Dosa unakiona? Maana mpaka sasa hivi watu wamekaa dilema kwenye njia panda.
Yanga wameshaamua kuondokana na hekima na busara. Wameshaamua. Na majawabu yanatuonyesha kitendo cha Yanga kwenda kasi ni kwamba wameonyesha dhahiri shairi kwamba tumechoka kutumia kanuni na nini, tumechoka kutumia hekima na busara. Sasa kutokana tunafanya usajili mkubwa, kutokana tuna viongozi waliokuwa na uweledi, tunataka kanuni na sheria zitumike. Sijui Simba anahitaji nini?
Kwa hiyo tuseme acha inyeshe tuone panapovuja.
Hilo ndo jibu. Ndio maana nikasema na nikawaomba baadhi ya wanayanga wawe watulivu. Haina haja tena kila mkoa tuweke maandamano. Haina haja kila mkoa wazee wajitokeze mbele kuzungumza, kwa sababu tumeshaamua hili swala kulipeleka kasi, basi tuliache. Sawa? Tumeshaamua hili swala kulipeleka kasi na tunaamini kasi ndio chombo kitakachotupa sisi haki. Basi tuache kasi, watoe majibu na majibu atakayotoka tunaomba tuyaridhie, yawe ya kupewa alama tatu, yawe ya kurudishiwa, yawe ya mechi kurudiwa, tunaomba turidhie yote.
Sawa, Dosa, tumalizie kwenye hili, kwenye hilo sakata. Labda ikatokea bodi ya ligi ndio ikafahamika sawa iko na makosa. Nini wakifanya ili wao wawe safe zaidi? Simba ambaye sakata limeanzia kwake kugomea mechi, hivi sasa anaendelea mambo yake, ndio kwanza anajiandaa na mchezo wa kimataifa kama hawapo yani. Yaani issue anahangaika ni Yanga, Yanga Afrika na kasi na vitu kama hivyo. Bodi ya ligi imebainika labda wao wamefanya makosa. Nini wakifanya ili wawe safe zaidi kwenye hili?
Yaani Simba ameamua kututoa sisi chambo. Unajua chambo eh? Yeye ameamua kututoa sisi chambo. Ametekenya alafu kapiga hatua mbili nyuma, sio moja. Kakaa kimya kama vile hayupo. Lakini ikitokea pap, Yanga amepata haki yake kutoka kasi, haki ya ushindi. Sababu haki ziko za namna mbili. Kuna haki unaweza ukashindwa, pia ni haki yako. Na kuna haki unaweza ukashinda, pia ni haki yako. Lakini tunaizungumzia haki ya ushindi. Pap, Yanga ameshinda kasi. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Yanga anastahili kupata alama tatu kupitia kasi. Ama kasi wataamua kwamba hatuwapi alama tatu, lakini mechi ifanyaje? Yote yanawezekana.
Au gharama za maandalizi ya
Lakini kama likitokea hilo kweli na limedhibitika kweli kwenye jambo hili, mwenye makosa ni TFF pamoja na bodi ya ligi. Mwenye makosa ni Simba Sport Club. Tunazungumzia kama basi tuna haki kama Watanzania, sio Yanga tu, kama Watanzania kuhakikisha tunashindikiza kwa kiasi kikubwa bodi ya ligi ifikie tamati, kwa sababu wanaonekana kwamba wameshindwa kusimamia mpira wetu, wameshindwa kuendesha mpira wetu, na ndio maana Haki imeshindwa kupatikana bodi ya ligi, imeenda kupatikana wapi? CAS. Lakini vile vile Bipo pamoja na J&R Mtita, kuna baadhi ya watu wanatumia hili sakata kama vile kuchochea ugomvi. Kuna watu wanatumia hili sakata kujinufaisha wao, kuendesha maisha yao. Ni aibu. Ni aibu. Niliwahi kumsikia mchambuzi mmoja anatoka taasisi kubwa ya media. Anasema ningelikuwa mimi kiongozi wa Yanga, basi timu isingekwenda uwanjani.
Kwamba yeye angekuwa kiongozi wa Yanga, Yanga isingeenda uwanjani ile siku ya dabi.
Kwanza tunamtambua yeye ni Yanga, hilo la kwanza. Na pia tunatambua kwamba anatamani uongozi ndani ya Yanga.
Mchambuzi.
Unajua kuna mambo mengine ya kusikitisha kabisa. Wewe unasema kama ungelikuwa wewe kiongozi wa Yanga, ungesema kwamba timu isipelekwe uwanjani, Yanga isicheze tena na Simba. Sasa unajiuliza, Yanga na Simba wasipocheza ama mmoja wapo akishuka daraja, wewe utakula wapi? Hakuna mtu anaoajiriwa Azam TV. Hakuna mtu anaoajiriwa Wasafi. Hakuna mtu anaoajiriwa Clouds ama EFM na vyombo vingine kwa ajili ya kwenda kuizungumzia Coast na Namungo. Hakuna, tuwe wa kweli.
Hapo ni Yanga na Simba.
Hakuna mtu hata mchambuzi mmoja ambaye itacheza Namungo na Ihefu atavaa vizuri kwenda kwenye chombo kwa ajili ya kwenda kuzungumza. Hakuna. Wote hawa wana shauku kubwa kuizungumzia Yanga na Simba. Hamna mwingine.
Hapo busara endelee kutumika ili tuweze kuziona Yanga na Simba.
Mimi sitaki busara itumike. Mimi naungana na wana Yanga walioamua fikira zao, akili zao. Haki yetu tutaipata CAS.
Kwa Dosa, unawaambiaje watu kama hao, kama huyo mchambuzi?
Aache. Kwa sababu wanachopelekea yeye ni kutafuta vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na hakuna vita mbaya kama vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ushawahi kusikia vita ya wakulima na wafugaji?
Mbaya sana, migogoro ya ardhi.
Ushawahi kuiona hiyo? Hiyo tangu tunapata uhuru mpaka leo inavuguvugu. Tena kwa bahati nzuri, baada ya kuingia mama madarakani, amejitahidi sana kutatua haya mambo. Baada ya mama kuingia tu madarakani ndani ya miaka 4, sasa hivi tumepunguza kwa kiasi kubwa kusikia vita vya wafugaji na wakulima, kuuana kwa wafugaji kwa wakulima. Kwa hiyo kuna namna pia tuguse kidogo kumpongeza mtu huyu aliyokwenda kusababisha haya mambo kupotea.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.